Yusuf alikuwa upande wa Costa kwa sababu alikuwa anaungana na ile ajenda mimi kuuawa, lakini Muhammad akasema binti watu wamekosa nini? Mbona anapika vizuri? Na huyo ndiye aliyeniambia umepunguza kuomba.
Kuomba.
Omba sana. Yaani alimuinua kwenye ile ile nyumba akawa msaliti. Akawa anakaa karibu sana na mimi, na ilifikia mahali ilibidi tu aniambie ukweli kwamba Costa sio mtu mzuri, ila omba sana.
Sana.
Alikuja kuniambia kwa siri. Kwa hiyo nikaja kugundua, nikasoma habari sana za Daudi, nikaja kugundua huyu ni yule ambaye aliinuliwa kumsaidia Daudi mtoto wa nani, wa Sauli. Kwa hiyo ni kama mtoto wa Sauli ameinuliwa kwa ajili yangu mimi. Kwa hiyo haikuwa rahisi, nikawa naomba, nikaingia sasa kwenye mfungo.
Okay. Aha. Kafunga sasa. Aha.
Niingia kwenye mfungo nikawa naomba na nikawa siombi Kiswahili kwa sababu nilijua wataposti kwa maagent wa Tanzania kujua kwamba naomba nini. Kwa hiyo wakanirekodi vile ninavyoomba na ninavyolia, wanaona tu machozi na nena kwa lugha, kwa sababu Mungu akaniambia utaomba utaomba mpaka nitakapoachilia njia mwenyewe. Wakajaribu kwenye mataifa ya Tanzania wakasema hatujui kina anachokiomba. Hiyo ni kwa Tanzania ni lugha ambayo hata mashetani hawaisikii, Wakristo wanaamini kwamba ni anaongea na Mungu. Aka agent akaja akamtumia mtu mwingine.
Huh?
Ya, kwa hiyo wakaendelea kunisema na mimi kunibembeleza kwamba labda kama kuna tatizo lolote, lakini msimamo wangu ulikuwa pale pale, kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa akiendelea kuniambia kwamba ni lazima majira yamefika uondoke kuelekea Tanzania. Nikiwa kwenye mfungo siku ya pili, walikuja pia wakanibembeleza asubuhi, ikashindikana. Hapo ikabidi mida ya mchana bosi wangu mmoja ambaye sasa huyo ni Muhammad ambaye alikuwa upande wangu, Mungu alimuinua kama kipindi cha Daudi, akanichukua kunipeleka hospitali, na ilitakiwa kupay money hospitali ni pay mimi mwenyewe. Kitu ambacho nimshangaa sana Mungu, hawakuniambia kwamba wanipeleke polisi kwamba sasa ndo nikafungwe kwa sababu nimekatisha mkataba au labda nilipie, nilipelekwa hospitali wakiwa wanaamini kabisa huyu atakuwa na nini na corona. Na niliwaambia kabisa naenda hospitali ndio, lakini mimi kuchanja chanjo ya corona siko tayari. Kwa hiyo nikawa tumeenda hospitali tukapima, tulivyopima namshukuru Mungu sikuwa na maambukizi, na hela za hospitali alilipa yeye mwenyewe. Na akaniambia kwamba nimeshakukatia ticket, inabidi uondoke kuelekea Tanzania kesho. Niliingia kwenye maombi, sikuamini. Siku ya kwanza sikula, siku ya pili wakafunga majiko yote kwa kuhisi saba na kulaga usiku. Funga mafriji, funga kila kitu. Wakakuta wala. Sasa mmoja akamwambia kwamba kama huyu binti alishawahi kufunga siku 3 mkavu ndani na chakula akiwa anakipika mwenyewe anatuandalia kabisa haonji. Sambuse ufunge, hakuna hata haja ya kufunga, wewe acha tu wazi, huyo kweli kafunga. Kwa hiyo kitu ambacho kilipelekea pia wao kuchukua maamuzi ya kukubali kusikia kwamba anaongea na Mungu, alafu na matukio ambayo Mungu alishawahi kuwapiga pale. Sababu kuna wakati nilishawahi kuomba maombi ya vita, bosi wangu alitoka kama kichaa saa 10 za usiku nigongea mlango, vitu vimeharibika kwenye magari. Akamwambia kuna mambo yametokea, ina maana zile nguvu za giza zikamfanyaje? Zimetoka yale maeneo. Kwa hiyo matukio ambayo Mungu aliendelea kuyafanya na ujasiri wangu wa kuniwekea risasi siogopi, kuniwekea sumu sifi, hicho ndio kilichosababisha muogope Mungu na kukubali kwamba sasa huyu tusije tukasababisha balaa humu ndani.
Bora nyingine bora ondoke.
Kwa sababu hata Costa mwenyewe tunapambana naye, lakini kiboko yake ni huyu. Mpaka tunafikia mahali tunamwambia huyu ndio afanyaje? Aombe apambane na Mwafrika mwenzie. Kwa mambo yakawa hivyo, ikafika hiyo siku ya tatu nikajiandaa kwa sababu tayari kwa booking ticket, nikabeba mabegi yangu, nikanajiandaa kwenda Tanzania. Nikawa siamini, nalia sana, lakini kwa kipindi chote Mungu kanionya sitaki kuonja chochote. Kwa hiyo bado naendelea kunena kwa lugha, bado naendelea kumwomba Mungu, na ni kwa sababu nilisikia sauti moja tu Mungu akisema kwamba ni majira kwenda Tanzania, na nilikuwa sisikii ndani, nilikuwa nikisikia kabisa akisema na mimi, lakini simuoni. Nasikia sauti inaongea lakini simuoni. Ya, nikasindikizwa mpaka airport. Kabla tujafika airport tukawa tumewasiliana na madam, akamtaka kujifungua. Kwa hiyo niliondolewa kipindi ambacho Costa alikuwa ametoka. Madam baada ya kutaka kujifungua akasema inabidi uende na madam Moza. Kwa akaondoka na madam Moza kwenda kule, tukaongea na madam Moza. Madam Moza alikuwa ananipenda, alikuwa anapenda sana watoto, na nilimtabilia, nilimwambia umebeba mtoto wa kike toka akiwa ana mimba changa. Nilimwambia unaenda kuzaa mtoto wa kike kwa sababu alikuwa na watoto wake wawili wa kiume. Kwa hiyo nikamwambia madam, sasa umeshika, nikamshika tumbo, nikamwambia Mungu ameniambia unaenda kupata mtoto wa kike. Kwa hiyo kama amepiga simu akaanza kulia kwenye gari, unaondoka hata hujamuona, ulisema atakuwa mtoto wa kike, na akampa jina ambalo linafanana na mimi. Mimi naitwa Rihana, mtoto akampa Rihama. Hujamuona, hujaja kumuona nani Rihama, akawa analia. Nikanamwambia basi nenda Tanzania, akamwambia ya Allah wasalimie wazazi. Ila kwa tukajikuta tunapata uchungu. Sababu mbali na kusema kwamba walikuwa wananifanyia mambo mabaya kwenye ile familia, walikuwa watu wawili ambao mume wake ambaye ni Muhammad, ina maana ndo alimuinua Mungu kwa ajili yangu kama Daudi alivyoinuliwa mtoto wa Sauli. Kwa hiyo Daudi nani Muhammad siku zote alikuwa upande wangu kwenye na alikuwa akipingana na familia juu ya kile ambacho nafanya wanataka kunifanyia. Kwa Tukafika pale, itakiwa watu wote ambao walikuwa wanasafiri unatakiwa uonyeshe cheti cha corona ndipo uondoke. Mimi sikuonyesha cheti cha corona kwa sababu Mungu alikuwa yuko upande wangu hapo, nimeisha ndio nimechakaa zaidi. Ya, nikaagana naye na kuelekea kwenye ndege.
Na hakuhangaika na cheti cha corona, ulipita tu.
Sikuhangaika na cheti cha corona, wenzangu walikuwa na cheti cha corona, sikuhangaika na cheti cha corona. Niliweza,
Na wale wa nani wa pale airport walikuruhusu tu kupanda
waliniruhusu, hata sikujua ilikuwaje. Unajua jambo ukiwa na uhakika Mungu amelisema linakuwaga na nguvu kubwa sana na utisho.
ila mpaka sasa.
Unajua Mungu anasema kwamba anatawala juu ya vyote duniani na mbinguni. Okay, na binadamu tumeumbwa kwa sura na mfano wake, anaweza kumcontrol mwanadamu vyovyote anavyotaka yeye. Kwa hiyo sijui kama walipumbazwa, sijui ilikuwaje, ile nilipita bila cheti cha corona. Nilivyorudi Tanzania nimekuwa ni mtu ambaye namtumikia Mungu, japokuwa ilichukua siku ngapi, kama siku 4 kutoka nifunga, kwa nifunga siku 4. Nilipofika siku ya 4 nikirudi nikiwa nimefika Tanzania, nilifika nikanywa maziwa kama Mungu alivyosema, na nimerudi nikawa nimefanya interview na Wasafi TV kwa ajili ya mambo ambayo yali happen na umri wangu na nini kilitokea. Baada ya hapo nimekuwa nimejikita katika kufanya huduma, kusafiri sehemu mbalimbali kwenda kufanya huduma za semina, kuwafundisha watu, kutoa unabii. Huduma ya mwisho nimefanya mwezi wa 12 Kimondo. Baada ya hapo mwezi wa kwanza nikawa na mialiko ya huduma, Mungu alinizuia, aliniambia hautasafiri, utaingia kwenye maombi. Nikaingia kwenye maombi, nikawa naendelea kumsihi Mungu kila siku, Mungu nini unataka kusema na mimi? Lakini pia nilikuwa na maswali yangu binafsi kwamba Mungu, kwa nini yanaendelea kutokea haya Tanzania? Je, ni shetani tuvunje? Lakini ndipo Mungu aliendelea kusema na mimi taratibu kwamba subiri, wewe endelea tu kuomba, endelea kuomba nguvu za roho, endelea kuomba zaidi. Baadaye ndo Mungu akaja kunifunulia kwamba nataka useme na taifa langu, kwa sababu kama mwanzo wewe ulipokuwa umeingia kwenye maombi ya mfungo ukasema kwamba labda ni shetani ambaye anasababisha haya maafa kwenye taifa la Tanzania, lakini nataka uambie watoto wangu kwamba anayesababisha hayo maafa sio shetani, ni mimi mwenyewe Mungu, hasira yangu imewaka. Na kwa nini hasira yangu imewaka? Ni kwa sababu kuna mambo mengi sana ya asili Tanzania yanamtukuza sana Mungu kuliko mimi. Mimi Mungu napenda taifa ambalo nalipenda, mahali ambapo napenda kukaa ni mahali ambapo mimi watu wananisifu, watu wanasifia habari za Mungu, watu wanamkubali Mungu. Lakini kumekuwa kuna watu wengi katika taifa langu la Tanzania wanapinga mambo ya unabii, wanapinga habari za Mungu. Yaani kuna mtu anasema kabisa mimi nimeokoka, yuko kanisani. Lakini linapokuja jambo la Mungu kwamba Mungu anaonya kanisa juu ya jambo fulani, ni shetani. Yaani anapinga. Kwa akasema kwamba waonye watoto wangu, onya taifa la Tanzania, kwa sababu haya yanayoendelea kujiri sio shetani, ni mimi mwenyewe. Na alisema na mimi kwa sauti kabisa kwamba waambie ole, kwamba huu utakuwa ni mwaka wa watumishi wakubwa sana ambao walipandishwa na Mungu pale juu, lakini wakazigeuza nia zao na kwenda upande wa giza, watapigwa. Huu mwaka utakuwa ni kuaibishwa kwao, wataenda kushushwa. Kwa hiyo Mungu anavyoniambia kwamba niwaambie huu unabii, na maana ni kama kuwaonya wageuze nia zao. Kuna watumishi ambao walikuwa wakimwimbia Mungu vizuri kwa karama nzuri kabisa Mungu mwenyewe aliweka, lakini baadaye kwa tamaa za fedha, kuvutwa na ule upepo wa dunia, wakawa watu wa nia mbili, yaani kwa Mungu kidogo, kwa shetani kidogo, kwamba sasa Mungu ameahidi kwamba anaenda kuwafungua au mwaka huu anaenda kuwadhalilisha. Na matatizo kwenye taifa la Tanzania hayataisha, ila yataenda kwa msimu. Itakuwa inaenda kwa msimu, anapiga watu watakuwa wanahisi ni adui, wanaendelea kupambana. Baada ya kutubu atakuwa anaendelea tena kupiga na kupiga zaidi. Kwa akasema waonye sana wale wasioamini, kila siku wanadharau kazi za Mungu, waambie ole wao. Utakuwa ni mwaka wa kulia na kusaga meno. Unaweza ukajiona wewe uko salama, lakini ukapoteza watoto, ukapoteza wazazi, kwa sababu nitaachilia majanga kwa msimu. Na wakati wewe unacheka, ujui majanga yatatokea sehemu gani, yatatokea upande gani, yatakuwa ni kama tu kufumba na kufumbua, kama atakavyokuja mwana wa Adamu. Ndio vitu ambavyo Mungu amekuwa akisema na mimi, na ndio maana nimeachilia ule unabii kwa kuasa Watanzania kwamba kuna viongozi ambao watapigwa kwenye taifa la Tanzania mwaka 2024 wakihisi kwamba ni shetani, ni Mungu mwenyewe. Kwa anawaambia wageuke na watubu. Ni wale tu ambao watakubali kwamba tumesikia hii sauti sio ya mwanadamu, ni Mungu analionya kanisa lake, na Mungu hawezi kushuka kuambia wao kwamba sasa mimi nimeshuka, haya nimesimama hapo angani, haya wote mbadilike. Hawezi. Anahitaji mtu mmoja tu ambaye atamtumia, ambaye amemwandaa toka akiwa tumboni kama nabii wake, kwamba aseme na watu wake kupitia kinywa cha yule mtumishi. Kwa Mungu ameniamini na hajaanza masuala ya unabii kuanzia leo. Ndio maana nikasema nilishatoaga unabii mwaka 2021 na Mungu amekuwa akinitumia pia kutoa unabii kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo kwa kipindi chote alivyonyamaza na saizi akasema na mimi, na nilijifunza kumwamini kila anapokuwa anasema na mimi kuna mambo yanatokea, nikasema Mungu ndiyo Bwana, niko tayari. Kwa sababu hata nikipinga mimi, je, wewe unaweza ukashuka ukasema na watoto wako? Unahitaji mtu mmoja tu. Kwa hiyo siwezi kuwa mkaidi mbele zako kuto kusema hili. Na ndio maana ninasema leo na Watanzania kwamba yoyote ambaye Mungu amesema ole kwenye ile video anatakiwa kubadilika haraka, kwa sababu utakuwa ni mwaka wa kulia kwa watumishi wakubwa, Kulia kwa viongozi wa serikali, waimbaji wa gospel kwenye kanisa.
Na waimbaji wa gospel.
Kuna makanisa ambayo yataenda kupasuka kwa sababu wameingiza mambo ya siri sana ya kumtukuza shetani ndani ya kanisa. Mungu ataenda kuachilia mipasuko kwenye makanisa. Kuna makanisa mengi mwaka huu ambayo yako kinyume, yani kwa vuguvugu kwa Mungu. Kwa Mungu analionya sana kanisa lake, anaonya watumishi wake, na ametoa sana ole kwamba huu utakuwa sio mwaka wa Mungu kumbembeleza mwanadamu, kwamba geuka, geuka. Nampenda sana Mungu. Mungu ni kama mwalimu. Amesema katika Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 19, anasema nimekuwekea mbele yako mauti na uzima, baraka na laana, lakini nakushauri tu chagua uzima ili uwe usalama wewe na uzao wako. Kwa hiyo Mungu ametoa unabii juu ya taifa Tanzania kwamba kuna mabaya yatakukuta, na anakushauri tu, sio kwamba anakulazimisha kwamba nakulazimisha lazima ugeuke. Analiomba taifa lake au anasema na taifa lake, analionya huko ambako mnaelekea sio kuzuri, kwa sababu hasira yangu itawaka. Kwa hiyo anakuambia geuza mwelekeo wako, lakini hata kulazimisha, kwa sababu walio wa rohoni uyatambua mambo ya rohoni. Ina maana kama utashupaza shingo yako, Mungu hata kuja kukulazimisha kwamba shingo hii imeangalia huku, haya geuza kushoto, hawezi kufanya hicho kitu. Ina maana mapigo yatakavyokuja kama alivyosema kupitia kinywa cha nabii wake, cha mtumishi wake, na ni kwa neema tu nimepewa, atatimiza. Kwa hiyo niko hapa kusema na Mtanzania, sio kwamba mimi ni nabii sana, ni kwa sababu tu Mungu kanipa neema ya kunitumia mimi kama kinywa chake, na ninazidi kunyenyekea na ule ujumbe ambao Mungu amenipa nije niseme na wa Tanzania. Kama ningenyamaza nao, ina maana kabla ya kulipiga taifa angenipiga mimi kwanza kwa kuto kumtii yeye. Lakini nimenyenyekea kwa ile neema aliyonipa, na nilijifunza kusikia sauti ya Mungu kwa muda mrefu sana, nikajua kabisa huyu ni Mungu anasema na taifa lake. Sasa Watanzania sio tusubiri mpaka Mungu. Kuna watu unajua kama kina Tomaso wanasubiri kwamba tukae pembeni tusubirie tuone kama majanga yanatokea. Sasa wakati unasema kwamba ukae kama Tomaso usubirie majanga yatokee, ndio unakuta sasa umepoteza watu muhimu. Sasa kutakuwa kuna faida gani ya kusubiria matatizo yatokee, wakati kuna njia Mungu ametoa solution kwamba geuka, omba toba, badilika. Ulikuwa ni mtumishi mkubwa, umeitwa na Mungu, ukageuza nia yako, badilika, anza kurudi kwa Mungu, mwambie Mungu natubu, naomba rehema, sitaifuata tena njia yangu na kufuata wewe. Ni Mungu ni mwenye rehema, waga anagairi mabaya siku zote.
Ndio.
Ulikuwa ni mwimbaji mzuri, Mungu alikuwa anakutumia, uligeuza nia yako, geuka, mwambie Mungu nimesikia hii ni sauti yako, unalionya kanisa lako, na unajua Mungu hawezi kufanya kitu chochote pasipo kuwajulisha watumishi wake manabii.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anataka anapokuja kulipiga taifa, wakati unasema sikusikia, anasema unakumbuka ulisemwa na ukabeza ukawa wa kwanza.
Mm.
Kwa hiyo unakuwa huna kitu cha kujitetea mbele za Mungu kwamba Mungu sikusikia.
Mm. Za Mungu.
Anasema nilisema kwamba ndapiga viongozi wa taifa wenyewe, uongozi ndaupiga baadhi, ni mimi mwenyewe nitapiga watumishi ambao niliwainua wakakengeuka, nitapiga mwenyewe.
Mm. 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 Mm.
Mambo ambayo yanaendelea kwa siri, kuna watu wanajiita kwamba wameokoka, lakini wanafanya mambo ya aibu, afadhali hata aliyeokoka.
Mm.
Nilisema, si ulisikia ukabeza. Kwa hiyo wakati anakupiga, anakupiga kihalali, kwa sababu alisema sauti yake, lakini bado ukaidharau, ukategemea kwamba Mungu ashuke, kwa sababu hata kipindi cha Musa Mungu alionekana upande tu, nini kilitokea?
Mm. Mm.
Sasa hawezi kushuka kuja kusema na wewe.
Mm.
Anahitaji mtu mmoja tu ambaye amempa neema, kama sisi manabii ambao tumepewa neema, tuseme na taifa.
Mm.
Kwa hiyo Mungu analipa taifa tahadhari, na anapolipa tahadhari sio kwamba yale mabaya, Mungu anaweza kugairi mabaya kwa kuomba toba. Kwa hiyo taifa la Tanzania tugeuke, lakini kama kwa ambaye atashupaza shingo yake ataendelea kupinga kazi ya Mungu, Mungu ghadhabu yake itakuwa juu yake, kwa sababu tayari ametoa taarifa na hata kuwa pa kujitetea, hata kuwa na mahali pa kulilia. Kuna majanga ambayo yatahusu taifa, kuna majanga ambayo yatahusu kanisa, kuna janga ambalo litahusu uongozi, hapo kuna janga ambalo litahusu mtu binafsi.
Mhm. Mhm.
Na ndio kitu ambacho kilifanya nikatetemeka sana, kwamba sio Mungu tu kwamba amechagua kwamba litahusu taifa, hapana.
Mm. Mm.
Amelenga taifa, amelenga uongozi, amelenga kanisa, amelenga maisha ya mtu mmoja mmoja.
Moja moja. Safi sana.
Kwa hiyo amepiga kwenye kila sehemu, na ndio maana anaposema ole, ina maana mtu mmoja pia, hata kama hatasimama kwa ajili ya taifa, atashupaza shingo yake, basi asimame kwa ajili ya familia.
Mm.
Anasema nimeweka mauti na uzima, chagua uzima ili uwe salama wewe na uzao wako.
Okay. Mm. Okay.
Kwa hiyo unatakiwa ugeuke kwa faida yako binafsi, kwa sababu ukishupaza shingo usiseme kwamba itapigwa Tanzania.
Mm. Mm.
Mungu hajalenga tu kulipiga taifa, anapiga taifa, anapiga uongozi wa dini, anapiga mambo yanaendelea kazini na ni kanisani, anapiga pamoja na mtu binafsi binafsi. Kwa hiyo ni hatari zaidi.
Okay.
Bora ingekuwa tusema taifa kwamba litagusa taifa na sijui litamgusa nani, lakini anagusa mpaka maisha ya mtu binafsi.
Okay. Okay.
Na mwaka huu Mungu atagusa pia wanaokejeli. Watumishi wake wamekuwa wakiumizwa sana juu ya watu ambao kila kitu ni shetani, kila kitu ni shetani.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nini usisikie hii sauti ya maono? Je, ni Mungu au shetani?
Mm.
Uingie kwenye maombi basi. Kabla hata hujaingia kwenye maombi, unakutana na video, mtu ana comment tu kwamba huyu ni shetani, umeingia muda gani?
Mm. Wa kuzimu, anatumia wa kuzimu huyo. Mm.
Wanatumia kuzimu. Kwa nini usichukue muda ukapinga Bwana, ni kweli ni wewe? Kama ni wewe kweli umemwandaa mtumishi wako, nipe mzigo wa kuliombea taifa.
Nipe mzigo wa kuombea watumishi wako, nipe mzigo wa kuombea uongozi wa Tanzania. Lakini mtu hafanyi hivyo, anaona tu video shetani. Mungu anadili na wewe pia.
Mm.
Kwa kuna watu ambao watapigwa huu mwaka hautakuwa mwaka rahisi sana kwenye taifa la Tanzania.
Okay.
Itakuwa kwa hiyo, na Mungu anaposema kwamba analionya kanisa, haoni tu wale watu, ananionya mpaka mimi, kwa sababu neno la Mungu ni upanga, linakata kuwili.
Mm.
Kwa hiyo hata kama mimi pia ndakuwa nimegeuza nia yangu, ina maana naweza nikawa miongoni mwa watakaoona ile ole ya Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa niko chini ya mtumishi wa Mungu Japhet Linga, EAGT Inyala, Mbeya, Tanzania.
Okay.
Na kwenye mitandao yangu ya kijamii natumia Pastor Esther Samuel kwenye Instagram,
Mm.
Facebook na YouTube.
Okay.
Lakini kwenye kumaliza kabisa, mtu ambaye atahitaji maswali au atahitaji huduma ya kiroho ya maombezi, nitafute kwa namba 0768 64 30 na 36.
Mm. Mm.
Nataka nikwambie tu kwa 0768 64 30 36.
Irudie tena. Mm.
Nataka nimwambie tu ndugu mpenzi mtazamaji ni kwamba mtu wakati anasema kwamba kwa nini Mungu anaweza akaweka hiki kitu kwa mtu mdogo, ni kwamba Mungu alivishusha vyenye nguvu, aliviaibisha, afu akavivisha visivyokuwa na nani, vilivyo vidhaifu nguvu, ili kuviaibisha vyenye nguvu.
Mm. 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 Mm.
Kwa Mungu anapokuwa anasema na taifa lake kupitia kitu dhaifu, ina maana anataka kukiaibisha kile ambacho kinajiona kina nguvu. Mungu anatumiaga mara nyingi msaada kwa mtu ambaye hukutegemea kama angeweka msaada.
Mm. Msaada.
Kwa unaweza ukamwona mtu wa kawaida lakini akawa anatumiwa na Mungu, na pale ambapo ulihisi kwamba huyu mtu anatumiwa na Mungu, lakini kumbe akawa amegeuza nia yake, anatumiwa na shetani. Kwa ni kawaida kabisa ya Mungu kuviinua visivyokuwa na nguvu ili kuviaibisha vyenye nguvu.
Mm. Okay.
Mungu awabariki sana.